Habari za jioni. Hamjambo? Hamjambo. Kwa dakika hizi nitawakaribisha katika muda wa sala. Somo tutafanya kesho. Namba 127 Choristers, ni waombe waje hapa. Choristers namba 127. Ni waombe msimame. Kwenye mikutano hii huwa tuna nafasi ya kuzungumza na Mungu. Tuna nafasi ya kuzungumza na Mungu, na anapenda tuweze kuzungumza naye kabisa. Kwa hivyo wakati tunaimba wimbo huu, nionapo amani kama shwari, au nionapo giza, kwa hali yote amenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Kwa hivyo wakati tunaenda kuimba, kuna mambo maishani mwetu ambayo tunahitaji yafuatayo. Tutaenda kuomba kwa ajili ya hayo. La kwanza, tunaenda kuomba kwa ajili ya mahusiano yetu katika ndoa. Ibilisi amehakikisha anaharibu kwenye upande wa ndoa. Ndoa imekuwa kama kuvutana. Ndoa imekuwa kama kuviziana. Kila mmoja anaweka ujanja juu ya mwingine. Lakini Mungu anatambua ndoa ni sehemu ya nyamani, sehemu ya kudhihirisha Ukristo. Na dunia inataka kutuaminisha ya kwamba hakuna ndoa kama mbingu ndogo. Inataka kutuaminisha hivyo kwamba hatuwezi kuwa wenye furaha na mwenzi tuliye naye, hatuwezi kuwa na uhusiano wenye uhuru kabisa. Lakini leo tunahitaji kuomba Mungu atujalie kuishi maisha yenye furaha na amani kwenye ndoa, ambayo hata siku ukiondoka duniani familia wanajua kuna mtakatifu amelala. Tunatamani maisha hayo. Na wale ambao watahitaji nafasi hiyo, una mke wako hapa, una mume wako hapa, takuomba uje naye. Na kama hauna wewe mwenyewe, hata kama hayuko hapa, lakini unatamani kuwa na aina hiyo ya maisha, udhihirisho wa mahusiano yenye ndoa imara. Kwa tutaomba hapa kwa ajili ya mahusiano hayo. Usisahau, sanctuary ni message ya relationship. Na Mungu wetu ametubariki kuwa na hizo ndoa kwa ajili ya uhusiano huo. Lakini kundi jingine, hao wakati wanandoa wanahitaji hivyo, wao watakuja mpaka upande huu hapa. Lakini kundi jingine ni wale ambao kwa dhati kabisa, kwa dhati kabisa wanatamani Mungu awatendee rehema kwa ajili ya changamoto za kimwili, maradhi ama ugonjwa ambao pengine ni wa muda mrefu, wa muda mrefu, na ni kama vile hamna ufumbuzi hospitalini. Kama Mungu aliweza kumfungua yule mwanadamu mwenzetu katika nchi ya Wagerasi aliyekuwa anafungwa na minyororo anaikata, ambaye hata hakuweza kuzungumza mwana wa Daudi unirehemu, kwa sababu alikuwa chini ya nguvu ya adui. Yawezekana magonjwa mengine yako chini ya uwezo wa joka, na Mungu kama aliweza kwenda ng'ambo ya nchi ya Gerasi, anaweza. Lakini kama anaweza kuitwa na vipofu, mwana wa Daudi ni rehemu, na akawapa kuona tena. Kama alitakasa wenye ukoma, Ambayo ilikuwa ni ugonjwa hatari unaoambukiza, deadly and contagious, unaokutenga na familia, unaokutenga na jamii. Na kama bado Yesu alisema nataka takasika. Wakati mwingine ugonjwa tuliojiletea kwa mfumo wetu wa maisha, na tunaomba Mungu atutendee kuishi kulingana na nuru anayotupatia. Lakini tunaomba rehema zake kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya afya. Hao katika afya watapanda kwenye jukwaa hapa. Tunahitaji rehema zake tu kwa ajili ya afya. Akitufanyia rehema tutashukuru. Akitufanyia namna nyingine, neema yake itusaidie kuendelea kumuona Mungu anayetujali, bado tutamshukuru. Lakini ni nafasi ya kufanya hivyo jioni hii ya leo. Maeneo haya mawili kwa jioni hii ndio tutakayoomba. Kesho tutakuwa na maeneo mengine mawili. Baada tu ya hotuba nitawaeleza maeneo mawili ambayo tutafanya. Nionapo amani kama shwari. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida zote umenijulisha.
Asante katika upande wa mahusiano ambao Mungu anatamani awatendee kwa ajili ya kuishi maisha ambayo watafurahia kama mbingu ndogo katika familia, katika ndoa zao upande huu. Lakini kwenye jukwaa hapa ni wale ambao Mungu awatendee kwa huruma katika afya zao. Unaweza ukawa huko sehemu zote mbili, lakini Mungu atafanya popote ulipo. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kuomba. Kwenye jukwaa hapa ni kwa ajili ya rehema za Bwana, kwa ajili ya uponyaji wa kimwili. Asante. Kama mwili wako unaweza ukaruhusu kusujudu, kupiga magoti na maanisha, tutafanya hivyo. Kama haitaruhusu kwako, baki tumesimama, na kama yote hairuhusu, hata ukiketi. Kwa hivyo karibuni. Mungu wetu wa mbinguni, muumbaji wetu na mkombozi wetu, kwako kuna utukufu, kwako kuna nguvu, kwako kuna uwezo, kwako kuna utukufu, kwako kuna amani tele, kwako kuna uponyaji wa mahusiano yetu na uponyaji wa miili yetu. Lakini kwetu Baba, kwetu kuna haya ya uso, kwetu kuna aibu, kwetu kuna udhaifu, kwetu kuna hofu. Tumesujudu jioni ya leo katika siku kuu ya vibanda, mikutano ambayo ndiyo wewe uliyetuita. Ulituita utuoshe ili tuwe safi. Ulituita utuponye Mungu wetu, utuponye akili zetu, uponye mahusiano yetu, tupatie uwezo wa kushinda dhambi. Umetuita hili pia utuambie nataka takasika. Tumekuja hapa kwako, mahali hapa ambako umepachagua wakati huu, ututendee kwa huruma zako. Wako watoto wako ambao wako juu ya jukwaa hapa, na wewe unafahamu miili hii, unaifahamu Mungu wetu, unafahamu vile ilivyoumbika, unafahamu namna katika makuzi ilivyosababisha changamoto na udhaifu wa miili hii. Unafahamu kila tunachokula na hewa tunayovuta, unafahamu namna tunavyovaa na namna tunavyolala, ni jinsi vilivyochangia kuugua kwetu. Unafahamu juu ya uchaguzi wetu wa namna ya maisha ulivyotuletea magonjwa. Unafahamu tunaishi kwenye dunia hii ambayo kila kitu ni dhaifu. Unafahamu tulivyohangaika katika kutafuta ufumbuzi. Unafahamu maumivu yetu, namna ambavyo tumekuwa tukiumia, hata hatuhitaji kukueleza, maana unajua mno. Sisi tumepiga magoti, wengine wameketi kwa sababu ya miili hii kuwa dhaifu, wengine huenda wamesimama kuonyesha kichwa tu na heshima kwako, ili kwamba ule mkono wako unaogusa unagusa, afya inarejea, nguvu zinakuja, zinamuinua aliye katika ufuni, anafufuka. Ukigusa kilemavu kinakuwa na nguvu, kila kiungo kinafanya kazi. Ndiyo posa Mungu wetu tumekuinamia wote, hatuna mwingine isipokuwa wewe pekee.
Ukatuguse sehemu zetu, si kama kuwa tunastahili ufanye hivyo, ila kwa sababu ya huruma na rehema zako. Magonjwa ambayo tumekutana nayo, ambayo yanatusumbua, Mungu wetu, tunakaza nia Kalvari, tunakaza nia katika damu yako, tunakaza nia katika nia ya kutuokoa, kwa kuwa ni mapenzi yako. Tunaomba Mungu wetu jioni hii ukafanye tena muujiza, si kwa sababu tu kudhihirishia ulimwengu bado unatujali kiasi hiki, lakini ni kwa sababu tu ya huruma zako. Maana ikiwa hata kufufua ulifufua, si kwa sababu hawakufa tena baada ya pale, lakini hata hivyo Lazaro alikufa tena. Hata yule kijana wa mama mjane wa mji wa Naini uliyekutana na msafara makwenda makaburini, ulimfufua, sio kwamba aishi milele, bado atahitaji kusubiri kuja kwako mara ya pili. Alikufa tena, lakini ulidhihirisha tu neema yako ya kwamba yote yako chini ya udhibiti wako, na unaweza kurejesha hata hiyo, hata huo uponyaji, hata kwa maisha ya kitambo. Unaweza kuturehemu Mungu wetu, unaweza kutuinua tena katika changamoto hizi za afya. Tunakuijia hivyo kwa sababu ya jina lako na jina lako peke yako. Uturehemu sisi watoto wako, uturehemu ee Mungu wetu, sawa sawa na fadhili zako. Utuinue tena na kuangaza neema yako maishani mwetu. Kwa kufanya hivyo Mungu wetu, kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya jina lako pekee. Wako watoto wako ambao wametembea kwa ajili ya kufurahia mahusiano kwenye ndoa, kufurahi pamoja nawe na kufurahi pamoja na wenzi wao, kitu ambacho ni kitakatifu sana, taasisi inayodhihirisha uhusiano kati yako na kanisa, mahala ambako wewe umekuwa si tu mgeni lakini mwenyeji unayechunguza waingiapo na watokapo, watendacho na wanachoongea, pamoja na majeraha mengi ambayo huenda wamepitia, wametamani kuwa na aina fulani ya maisha ya ndoa yanayoinua jina lako. Wanajitahidi Mungu wetu, lakini wanashindwa wakati mwingine. Nasi tumekuja tena tukiamini bado uwezo wako na ni mapenzi yako kuona familia na ndoa zinastawi katika neema yako, zinakuwa zenye ushuhuda hata kwa wale ambao hawaamini katika kauli na maneno tunayosema, wanaweza kuona uwezo wako unaobadilisha hata ndoa zinakuwa sehemu salama inayovutia kwa kila mwanafamilia na inayowakilisha vema uhusiano wako na kanisa lako. Uwezo wako ukatimilike na juhudi za watu wako waliotembea leo, kwa kuwa wanatamani aina hiyo ya ndoa, na wengine wamekuwa ukiwawezesha kuishi hivyo, wamekujia ili uwawezeshe kuendelea kuishi hivyo hata ujapo mara ya pili. Sisi sote Mungu wetu, jioni hii ya leo ututendee hivyo, maana ni mapenzi yako na ni sawasawa na mapenzi yako pekee, si kama sisi tunavyoona ama tunavyopenda ututendee sahihi, lakini vile tunavyoona neema yako pekee na ilivyo vema katika mapenzi yako. Jioni hii ya leo Mwenyezi Mungu atubariki tena kwa afya ya kimwili na kwa afya ya ndoa zetu. Jioni hii ya leo Mungu akatuinulie tena uso wake, akajidhihirishe tena kwetu, Mungu mwenye huruma, mwenye fadhili na mwenye upendo. Jioni hii ya leo tupatie amani ya kweli mioyoni mwetu kama ushahidi wa uwepo wako katikati yetu. Jioni hii ya leo utupatie ushindi, tusaidie kuishi siku zote katika uwepo wako, tutembee nawe. Ile ahadi litakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hebu Mungu wetu tusaidie ikawe hai tena thibitifu mno Katika kila hatua za maisha yetu. Ibariki kanisa hili la Ruaraka katika mikutano hii, watoto kwa watu wazima, kwa vijana. Bariki uongozi wa kanisa hili na utubariki katika mikutano hii, ukawatumie watumishi wako uliowapatia neema yako katika kutufundisha yale mapenzi yako, ndiposa tuweze kukujia wewe kila siku. Mungu atufadhili, aturehemu, atuinulie nuru ya uso wake. Mungu atupatie amani ya kweli sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amina. Amani ya Bwana iwe nasi.